Hello, mambo vipi? Naitwa Chenga Master. Yeah. Leo kidogo nataka nizungumze kuhusiana na mapenzi. Lakini pia nataka nizungumzie neno mahusiano. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba ni nini maana ya mahusiano. Tega sikio vizuri unisikilize maneno haya, huenda ukajifunza kitu. Mahusiano au neno mahusiano. Mahusiano au neno mapenzi. No? Nadhani tunaelewana. Nini maana ya mapenzi? Nini maana ya mahusiano? Mapenzi ni kupendana. Mapenzi ni kupendana na sio kuumizana. Nadhani naeleweka hapo. Mapenzi ni kupendana na sio kuumizana. Vile vile mapenzi ni kumpenda yule. Mapenzi ni kumpenda yule. Nikizungumza yule namaanisha mtu mmoja na sio watu wawili. Hakunaga mapenzi ya watu zaidi ya wawili. Sikudanganye mtu. Nadhani tunaelewana. Mapenzi ni kumpenda mtu mmoja tu na kuamini kuwa yeye ndio kila kitu na hakuna mwingine ambaye anaweza kawa ni zaidi yake. Ni kwa nini nazungumza hivyo? Ukisema umpende mtu kwa sababu, ndio ile kwamba mapenzi yatadumu ndani ya wiki moja, ila wiki ya pili mapenzi hayatakuwepo tena. Kwa sababu ukisema umpende mtu kwa sababu, sisi binadamu kila mtu na madhaifu yake, na sisi binadamu kila mtu na mapungufu yake. Unaweza kumpenda mtu kwa sababu ana kitu fulani, unaweza kumpenda mtu kwa sababu ya kitu fulani, lakini kumbuka, unapompenda mtu kwa sababu ya kitu fulani, hayo sio mapenzi na wala hayo sio mahusiano. Kwa maana kumpenda asiyekupenda ni sawa na mtu anayeota ndoto ya mchana akihisi ni usiku. Ukitaka kujua nimemaanisha nini, naomba usubscribe channel yangu. Baada ya hapo nitakupa mengi zaidi na na imani utapenda.